Sasa kwenye Qur'ani hakuna maisha ya Nabii Muhammad
Ndio maana nasema ya Muhammad. Sasa kama maisha ya Muhammad hakuna, nyinyi mlimjua Muhammad kupitia nini?
kupitia somo linaitwa sira.
Hiyo ndio
Sasa hiyo sira si katika Qur'ani. Mama ya Muhammad hajatajwa humo, baba ya Muhammad hajatajwa humo.
tungerudi kwa
Muhammad kabahatisha katajwa mara nne tu. Sasa historia yake yote tangia kuchukuliwa mimba, maneno yake atatajwa mara nne. Tuache huko, tunazungumzia manabii wangapi kaka?
unasema
Tunawazungumzia manabii wangapi?
tunamzungumzia Yesu.
Kwamba katumwa wapi?
Katumwa kwa ulimwengu.
Tuanze na wewe sasa.
Ndio.
Andiko gani Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima?
Yohana 3:16.
3:16.
Yeah.
Ndio ninangoja hapo. Maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Maana jinsi hii Mungu alivyoumba ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
hata safi.
Inasema mwalimu,
Malizia na wewe. Yaani hiyo ndio kuhifadhi moja tu. Ukishahifadhi hiyo zingine zote acha.
kwa maana
Hata huyo uliokaa naye hapo hajahifadhi hiyo.
namuonyesha tu, sisemi nasoma mwalimu.
Aya, msomee sasa. Ehe.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ila kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Safi. Ehe. Umekanyaga mahali hapo. Ehe. Bali mpe sasa kaka. Ndiyo bana.
Sasa hapo umeelewa nini? Angalia mambo ulikuwa naongea na hii hapa, na hii hapa.
Hapo.
Ni Mungu. Biblia inasema Mungu kaupenda ulimwengu.
Ndiyo.
Biblia haijasema Mungu kapenda taifa ya Israeli au ulimwengu, ulimwengu.
Kasema ulimwengu. Ehe.
Na akamtoa mwana wake wa pekee, ila kila mtu atakayemwamini apate uzima.
Maliza. Ndiyo.
Kila mtu, kila mtu. Na wazo unajua Kiswahili vizuri. Wanaposema kila mtu ni kila mtu, kila mtu atakayemwamini apate uzima wa milele.
Ni kweli. Ehe. Messi.
Hapa hawajaongelea taifa moja, wanaongelea ulimwengu mzima, mzee wangu.
Haya, neno mzima hapo ndio umeweka, sio?
Sijui. Yeah. Mimi sijaweka, si Biblia hii na ni Kiswahili.
Haya, irudiwe hiyo. Haya, mpe wewe, utanishinda mimi maneno. Rudia hiyo andiko. Ukiona neno ulimwengu mzima, ukiona neno ulimwengu mzima, simamia hapo. Kisha Messi anashindwa kuelewa hili andiko halijataja mtu. Wewe ujasiri wa kumchomeka Yesu unapata wapi? Andiko hilo hajatajwa mtu yoyote. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Jamaa akasema, wewe Mungu umesahau kitu, kuna neno Yesu hapa, acha nikuwekee. Nani kakwambia hapo ni Yesu?
Kwanza ianzie hapo.
Rudia andiko hilo kwanza, neno uzima kwanza, nimtoe uchamba hapo kwanza.
Ehe, hapo sasa
Twende
Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
soma kabisa aone. Aha, safi. Asifanyeje? Naam, rudia kwa mara ya mwisho, tumtoe taka masikioni.
Kwa maana jinsi hii
hapo ulimwengu mzima
Ehe,
Mungu aliupenda ulimwengu.
hapo, hili neno Yesu, jina Yesu hapo hakuna.
subiri, inasema ulimwengu mzima ama aliupenda ulimwengu? Mpe huyo
Alipenda ulimwengu. Kuna ulimwengu ngapi? Alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni dunia nzima. Mzee wangu, siweki.
mzima, ndio unaweka, ni wewe unaweka.
Unaona ni kama mzee wangu.
Rudia tena, nataka tuelewane kabla hatujaenda mbali. Rudia andiko.
Mzee, mzee.
Naam,
Mimi kwako ni kama mtoto. Yaani vitu kama vitu ndio.
mtoto wangu wewe. Safi.
Maana vitu kama vya ujanja ujanja sio vizuri.
Mimi sitaki uongeze kilicho ambacho hakipo kwa Biblia.
Nani? Yaani naamini Kiswahili unakijua vizuri.
Tena kukuliko wewe.
Ndio, ndio mzee.
Ndio.
Sasa ujanja, samahani kwa hiyo tamko. Hiyo ujanja hapana.
Hiyo kwangu mimi uko sawa. Mimi sina ujanja.
Ndio, ujanja hapana.
Kati ya wewe na mimi nani kaongeza?
Ni wewe ndio unatafuta kutoa vitu kwenye context ya kwanza.
Rudia tena, rudia tena andiko.
Hapa unataka kusema hapa wamuongelee Yesu, lakini anayeongelewa hapa ni Yesu. Ni Yesu anaongelewa.
Mimi utanipa ushahidi, huko utanipa ushahidi kwamba ni Yesu utatoa.
Ulimwengu.
Wewe umeongeza neno ulimwengu mzima.
Nikakwambia katika andiko hakuna neno ulimwengu mzima. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Andiko limeishia neno ulimwengu. Wewe unapata ujasiri gani wa kuongeza neno uzima? Mpe.
Kwako ulimwengu ni nini?
Ni dunia.
Dunia. Mungu kamtoa mwanae kwa dunia. Dunia. Tunapoongea dunia tunaona nini?
Hata isilisi tuko duniani.
Na unisikilize mzee.
Nakusikia.
Mzee, ulisema mwanzoni hapo kasema kama Yesu katumwa kwa Wayahudi peke yake.
Sio mimi nimesema.
Lakini hiyo ndio uliongea.
Nimetoa aya ya Qur'an.
Umetoa ya ndio. Lakini tunaposoma hii andiko, andiko inasema Mungu kaupenda ulimwengu na akamtoa mwana wake, ila kila mtu yule atakayempokea, kila mtu, sio Myahudi peke yake,
Atakayempokea hamna. Hapa ni mafundisho.
Amwaminiaye, amwaminie maana yake
Mpe huyo asome. Ukimwamini huyo mwana utapata uzima wa nini?
unamwamini wa milele.
Asante. Huyo mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Andiko.
Andiko.
Tujue kwamba ni Yesu.
Mzee nani?
Hapo sasa.
Haya.
Mwalimu,
Andiko kwa andiko hilo hajatajwa mtu. Narudia tena. Andiko uliotoa 3:16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Mpe, katajwa mtu hapo?
Hapo katajwa mtu ni Yesu Kristo, ndio mwana wa Mungu.
Rudia andiko alafu ukute neno.
Amna hii, unajua mzee.
Unajua hatuko kanisani kakaangu. Hapa sio kanisani.
Sio kanisani ndio na.
Kanisani mnaweza kufanyiana sarakasi za namna hiyo.
Kwako wewe hapa ni nani? Wanazungumzia nani?
Mpe sasa.
Nakuuliza swali.
Rudia andiko sasa alafu nikuonyeshe nani. Twende.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili amwaminie,
Ehe. Safi. Kila.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Safi. Bali Ehe. Mpe sasa. Hajatajwa mtu hapo.
Haujanijibu swali.
Nasema hajatajwa mtu.
Nasema kama hajatajwa mtu, huyu mtu hapa sisi tumeshamjua, sababu Biblia ni andiko ndio inafasiria andiko lingine kwenye Biblia.
Hebu
Unisikilize mzee kwa heshima, unisikilize. Ndio hivyo. Ndio andiko inafasiria andiko lingine. Hii hapo imeshafasiriwa kama ni Yesu Kristo. Sasa mimi nakuuliza wewe, unakataa, una haki yako ya kukataa sababu una mafundisho ile walikupa. Mimi nauliza kama sio Yesu ni nani?
Hajatajwa mtu, mbona mimi niwe na ujasiri wa kuongeza mtu ambaye hajatajwa? Mimi ni nani? Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Mimi sasa niwe zaidi ya maandiko, niseme ni huyu wakati andiko halijasema. Mpe maiki. Nani mtoto wenyewe aliyesema hapo?
Mimi nakuuliza wewe, unakataa. Unapokataa mtu, wakati mtu anasema kitu wewe unakataa au unasema kama ni uongo. Wewe leta ukweli sasa.
Asante sana.
Ndio.
Wewe kwa ukweli wako si umetoa maneno ukasema ni nani?
Mimi nasema ni Yesu.
Andiko limetaja Yesu hapo?
Limetaja Yesu sababu Yesu ni mwana wa Mungu.
Limetaja Yesu hapo.
Akamtoa mtoto mwanawe wa pekee.
Sasa nikufutie chuoni wewe. 31:9 Yeremia. Nikuonyeshe vitu. Hapo hajatajwa mtu. Usiwe jasiri wa kuiongeza Biblia. Na mafundisho mnayopata kanisani msilete katika viwanja vyetu. Ikiwa mahali hajatajwa mtu, usiwe jasiri wa kuongeza mtu. Hebu msikie huyo ni nani huyo? Twende.
31.
9 Yeremia.
Watakuja kwa kulia, watakuja kwa kulia, watakuja kwa kulia, na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Rudia tena. Safi. Ehe. Asante. Ndiyo kakangu. Kwenye njia ambayo imenyooka. Endelea.
Katika njia hiyo hawatajikwaa,
Kwenye hiyo njia hakutakuwa na vitu vya kuwafanya wajikwae. Twende.
maana mimi ni baba wa Israeli.
Safi. Mpe kwanza. Hayo maneno yanasemwa na nani?
Haya maneno inasemwa na Mungu,
Baba wa wapi?
Baba wa Israeli.
Mpe amalize sasa. Twende. Aha.
Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu na Efraimu na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Safi. Ehe, rudia hapo akupate hiyo mara ya mwisho usikie raha. Ndio mpe. Katajwa mtu hapo kwenye hilo andiko? Katajwa mtu
Mzee zungumza.
kwenye andiko nililotoa mimi? Narudia tena, kwenye andiko nililotoa katika kitabu cha Yeremia 31:9 katajwa mtu? Hajatajwa?
Wamemtaja Efraim.
Ametajwa nani?
Efraim
Mungu anasema ndiyo mzaliwa wa kwanza wa nani?
mzaliwa wa kwanza wangu.
Wa nani sasa?
Efraim ni nani mzee? Mzee, acha kuchanganya vitu, acha kuchanganya.
Narudia tena, hiyo andiko iko kwa Biblia. Kuna watu watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, kwa maana mimi ni baba wa Israeli. Na nani ametajwa hapo?
Mzee, nimeshajibu Efraim.
Ni nani?
Acha, unajua nini?
Mimi nakupa vitu viko wazi.
Mimi naona ni kama kwanza mimi nashangaa ulisema umejiandaa, hata mimi sijajiandaa, ni ulikuwa na mtu ulikuwa na mada, lakini ni kama hauna na point hivi, nimeona kama hauna point.
Nani katajwa hapo? Nasema hivi, twende vizuri. Kuna mzaliwa wa kwanza wa nani hapo? Wa kwanza wa nani?
Mzaliwa wa kwanza kufuatana na hii contest, sababu kitu kinakuwa na maana kwenye contest.
Ehe, ni nani?
Hapo Mungu anasema Efraimu. Efraimu ni nani? Efraimu ni nani?
Nitafika huko.
Yeah.
Tukubaliane na andiko hilo ama tukatae?
Tunatakiwa tujue kwa nini Mungu amesema hivyo.
Sasa haya, peana maiki, peana maiki.
Yeah.
3:16, usiwekee ujanja. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Hajatajwa mtu hapo, hajatajwa mtu. Wacha ujasiri wa kuongeza mtu.
Mwalimu,
Lakini katika andiko lililotoa, Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Mungu.
mwalimu, najua huyu Messi anaelewa zaidi Kifaransa na wewe Kifaransa najua inna lillahi.
Ndipo awe ni mtu wa bora simo. Sasa namleta katika mada, asiseme tunamkimbia. Kati ya Yesu na Nabii Muhammad, nani katumwa kwa ulimwengu mzima? Kijana katoa 3:16, ambayo 3:16 imemtupa kando, anataka kujazia vitu ambavyo havipo, na kuja sasa kukutia chuoni katika kitabu we cha Mika 5:2, 5:2 Mika. Sasa fungua sikio lako na kuja kimtindo sasa, tuone kama kweli unakubaliana na Biblia. Kisha yale yatakayozungumzwa na Biblia, wewe na mimi tuangalie nani mpinzani wa Biblia. 5:2, kitabu ni cha Mika. Mika kitabu kidogo sana. Mwisho mwisho, wacha niwatengeneze hao. Mwanzo mwisho, yani pale vichwa hata vikiwa 10, jeshi la mtu mmoja hapa mtoboi. Mimi nakuambia, twende 5:2.
Mika 2:5-2 inasema mwalimu,
Aha. Hebu mpe kwanza Messi. Messi, tuweke mikataba wewe na mimi.
Ndio mzee wangu.
Huwa unakubaliana na Biblia wewe?
Mimi nakubaliana na Biblia.
Vile Biblia itakavyosema utabishana ama utakubali?
Siwezi kubishana na Biblia, lakini ukitoa andiko kwenye contest nitakataa, sababu unapotoa na neno kwenye contest yake unaongea vitu, inakuwa maana inapoteza maana.
Ehe. Ndio. Ndio. Inapoteza maana.
Yeah.
Ndio maana mimi nikakutoa katika 3:19, 16 kwa sababu hajatajwa mtu.
16 umekimbia tu, umekimbia.
Haya, mpe sasa.
Hata wanaokuzunguka wanakusikia mzee wangu.
Wananisikia.
Wamekusikia kama umekimbia.
Mpe sasa, tumeweka mkataba, twende. Aha.
inasema mwalimu, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Safi. Ndio. Ndio. Aha. Safi. Kutoka kwako atafanyeje? Ehe. Mpe sasa. Huo si ni utabiri?
Ndiyo mzee.
Unatabiri kuna mtu atakayekuja, si ni kweli?
Ndiyo.
Huyo mtu atakuwa mtawala.
Yeah.
Atakuwa mtawala wapi?
Israeli.
Hapo umetulia vizuri.
Nimetulia mzee wangu, nimetulia.
Wewe unamjua mtu huyo?
Huyo mtu namjua.
Nani?
Huyo mtu mimi namjua. Wewe kwako wewe ni nani?
Mimi sijamjua, nataka kusoma kupitia kwako.
Nami amna.
Nani huyo?
Wewe ndio umetoa andiko yako mzee wangu.
Mimi nimetoa andiko, wewe hujatoa.
Hii andiko mimi sijatoa, wewe ndio umetoa andiko. Yule wamemzungumzia ni nani?
Mimi simjui, wewe unamjua?
Hata kama namjua siwezi kumtaja, sababu siwezi kumtaja.
Huwezi
Wewe ndio umetoa andiko. Ningetoa andiko ningemtaja.
Kwa hiyo unataka usitufundishe maana ya andiko hilo la utabiri kwa sababu ametajwa Bethlehemu. Hilo andiko, humdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kutoka kwako atanitokea mtawala ambao utawala wake ni wa Israeli.
Bando.
Mimi nasema simjui, wewe unamjua?
Mimi nasema hivi mzee,
Naam.
wewe umeleta andiko, na unapoleta andiko unasema huyo wewe haumjui.
Ndio. Ndio.
Mimi naenda kwanza kwenye Biblia sababu na nyinyi mnaamini Biblia.
Twende kwenye Biblia.
Ndio, Biblia inasema hivi, ndio yenu iwe ndio na hapana iwe hapana.
Ehe. Hapana.
Ndio hivyo.
Safi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimesema simjui.
Wewe unaposema sijui, sijui, hiyo sio kweli.
Wewe unamjua?
Hiyo sio kweli, sababu ni hapo umedanganya na hata Allah hasemi hivyo.
Wewe unamjua? Nasema twende vizuri. Kakaangu, huo ni utabiri, sio?
Yeah, mzee.
Umetaja mtu hapo?
Hawajataja mtu.
Nauliza swali kwa mara ya mwisho kwa upole na unyenyekevu.
Ya
Wewe unamjua?
mimi namjua, lakini sitaji jina lake.
Anasema sitaji. Mpe maiki huyo, mpe sasa.
Ya.
Mnajua kwa nini hataji? Alivyokuwa hapo anasema Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima, na akatoa 3:16. Sasa anaona kuna utabiri, kuna mtu ametabiriwa hapo, jina hajatajwa, lakini atakuwa mtawala Israeli. Akitaja ni Yesu, kabomoa yale yote ya mwanzo. Na kuja kivingine 5:31 kitabu cha Matendo, utamtaja na utamjua tu. Twende 5:31 Matendo ya Mitume, tunamtafuta huyo mtawala atakuwa na utawala Israeli nani? Kisha mjiandae mnitolee andiko, Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima. Inasemaje?
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Safi. Subiri sasa, tunaona hapa kuna mtu Mungu amemtukuza, tena amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Endelea.
awe mkuu na mwokozi,
Kisha ana cheo huyu kapewa na Mungu, kwanza ni mkubwa, kisha ni mwokozi. Endelea.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Nini? Mpe tena. Hajatajwa mtu hapa.
Hajatajwa, tuambie ni nani?
Mimi sisemi. Wewe unamjua?
Mimi namjua huyo mtu.
Nani huyo?
Hata mimi siwezi kumtaja sababu ya andiko naleta wewe. Mimi napenda
Waislamu takbir.
unaona wamekataa kukubali, wamekataa hata kukubali sababu wameona ni kama hauna pointi. Wewe taja hiyo jina, taja jina kisha mimi hiyo andiko yako hiyo nikupe andiko ingine ili itakurudisha kwenye contest.
Ndio. Ya kukataa hiyo. Sawa, mpe huyo, mpe tena. 3:23 Matendo, mpaka tutamtaja huyo. Jamaa hataki kutoboa siri, anasema mimi namjua, hii siri nitakufa nayo hii, siambii mtu. Na ukisema tu muhusika hapo umejimaliza. Sasa natumbua jipu tena, natumbua na naikamua usaha, naimwaga mpaka moyo. Twende sasa.
Na itakuwa ya kwamba,
We 13:23 kitabu cha Matendo ya Mitume. Kukosea hapo hamna, yaani kubahatisha hapo hamna.
inasema mwalimu,
Twende sasa. Si anaogopa kutaja huyu, imemwekea vipengele, anaruka, anasema najua lakini sitaji. Wacha Biblia imalize kazi. Twende
katika uzao wake mtu huyo
hapo, ndipo sasa salama. Twende,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
mpe sasa. Hajatajwa mtu hapo, sawa bana.
Ndio.
Katika uzao wake mtu huyo kuna mwokozi ameletwa na nani?
Ndio. Na Mungu
Ameletwa wapi?
kwa Israeli.
Mpe sasa. Twende sasa. Ehe, ndio.
yani
Ehe, maliza.
Yesu.
Endelee ikisema,
Maliza.
yani Yesu kama alivyoahidi.
Ehe, ndio alivyo mpe sasa. Kumbe kulikuwa na ahadi, sio?
Ahadi ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Hizo nyingi ni zako, tunachukua moja hapo kwa Biblia. Kumbe kulikuwa na ahadi, sio?
Kulikuwa ahadi, ndio
Kati ya Mungu na watu gani?
kulikuwa ahadi kati ya Mungu na Israeli.
Asante.
Yeah.
Mungu aliwaahidi nini wana wa Israeli?
Mzee,
Usinikimbie. Ulikuwa unashindwa kutoboa jipu. Leo nalikamua.
wewe au hata kitu.
Nalikamua. Subiri sasa.
Aliwaahidi kutakuwa siku mfalme atakuja, atawatumia mfalme, ndio.
Mungu alikuwa na ahadi na wana wa Israeli kwamba atawaletea Mwokozi, sio?
Yeah. Yeah. Ndio.
Katika nchi gani?
Israeli.
Mungu alitimiza ahadi ama hakutimiza?
Yeah.
Nauliza tu kwa upole.
Kutimiza ahadi.
Alitimiza ahadi yake ama hakutimiza?
Unisikilize kwa makini mzee.
Nauliza swali nijibu kisha nikusikilize.
Unisikilize.
Mungu alitimiza ahadi ama hakutimiza?
Mungu anacho akiahidi anatimiza ahadi.
Anatimiza. Baada ya kuahidi wana wa Israeli, aliwaletea Mwokozi, sio?
Unisikilize. Ndio. Ndio.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni nani? Ambaye ni Yesu.
Asante.
Wakamkataa.
Asante sana. Kwa hiyo subiri hapo hapo.
Wakamkataa. Sasa kuna andiko
Tunamalizia. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ilitimia baada ya Mungu kumleta nani?
baada ya Mungu kumleta Yesu na huyo Yesu wakamkataa, Wayahudi wakamkataa.
Wapi? Kumleta wapi? Mpe sasa. Ulikuwa unaogopa? Ulikuwa na mashaka? Hiyo ni ahadi ya Mungu. Amemleta Yesu kwa ajili ya wana wa Israeli. 17:1 kitabu cha Yohana. 17:1 Yohana. Mpaka unielewe.
Inasema 17:1
1 Yohana.
inasema mwalimu, maneno hayo aliyasema Yesu,
Safi. Subiri sasa. Wewe sasa bishana na Yesu, sio mimi. Maneno hayo aliyasema Yesu. Kuna maneno yanatoka katika ulimi wa Yesu. Nenda 8 hapo hapo. 8 inasemaje?
kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Safi. Maliza. Safi. Safi. Uliyefanyaje? Mpe maiki. Umesikia maneno? Ama arudie?
Arudie.
Arudie tena. Hapo tuko. Yaani leo tunaenda kielimu. Kwanza uko na pande hii na huko unataka. Wewe shika sehemu moja. Rudia andiko.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Safi. Safi. Endelea. Safi. Wewe mpe. Si Yesu katumwa na nani?
Yesu katumwa ndio na Mungu
Wapi?
kwa Israeli.
Asante sana.
Ndio.
Waislamu takbir. Nenda 9 hapo hapo. Namaliza.
Sio hivyo. Sio hivyo mzee, sio hivyo. Nilikwambia hapo mwanzo nikakwambia kama kwenye Biblia ni andiko inayotafsiri andiko lingine.
Hapo kwanza.
Yaani kama haujaelewa Biblia usiwe haraka kuzungumzia mambo ya Biblia.
Asante sana.
Ndio. Ya ndio.
Tumemaliza kazi.
Mimi nina andiko, sijakataa.
Wewe na mimi tumemaliza kazi. Wewe na mimi tumemaliza kazi.
Hatujamaliza.
Tumesema Yesu katumwa.
Katumwa kwa wanani?
Wapi?
Kwa Waisraeli. Israeli.
Tumemaliza.
Na kuna andiko hapa la kukataa, uisikie, usikilize.
La kukataa hiyo. Twende hiyo tuisikie. Safi kabisa. Wewe mbele yangu mimi bana. Wewe utapita wapi? Yaani kila unapokanyaga wewe kuti kavu lazima likudondoshe.
Ndio. Soma Yohana 1.
Soma moja moja. Watu wajipange mistari hapo.
Yohana 1.
Mjipange mistari hapo. Kaeni mkiwa 7, 8, 9, halafu jeshi la mtu mmoja. Niko hapa na ukweli utathibitika. Msomee andiko
Yohana 1:11 inasema,
1:11 Yohana. Leo tunatembea na Yohana, sio?
alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Ndio. Hawakufanyeje? Safi.
Endelea sasa.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ndio. Bali bali Mpe. Ndio hiyo bado.
Ndiyo hiyo andiko.
Kwa hiyo tetea andiko kabla niingie katika uvurugishaji.
Naitetea, ndio.
Tetea.
Yes. Hapa ni ulitoa kuzungumza kwa kusema kama Yesu ametumwa kwa Israeli peke yake,
Mimi sijasema,
kwa Wayahudi peke yake.
ni Biblia.
Ndio, okay. Umetoa hiyo andiko, ndio.
Asante sana.
Umetoa hiyo andiko.
Ndio.
Sasa kama nilivyokuambia, andiko inatafsiriwa na andiko ingine.
Naam. Asante.
Ndio. Mungu kamtuma Yesu kwa Wayahudi. Biblia inaandika hivyo, lakini Wayahudi walimkataa. Ndio hiyo andiko unatoka kukuletea.
Asante.
Walipomkataa Yesu, Mungu akasema hivi, yule yeyote atampokea mwana wangu atapata uzima wa milele.
Akaja kwenu.
Ndio andiko nataka kuleta hapa.
Au.
Alikuja kwa wale na walikataa kumpokea, akatugeukia.
Sio kweli, sio kweli, sio huyo.
Sio kweli?
Mpe 12 Mathayo, mpe wewe.
Yeah. Yaani Hii andiko
Si umesema wamemkataa?
ndio.
Mpe huyo 12 Mathayo.
Hiyo andiko hauisomi?
Usiwe na shida, tushaisoma.
Kiswahili ya hii andiko hausikii?
Mpe sasa. Mbona una tabu?
Mzee, mimi sina tabu, ni wewe ndio una tabu. Nataka tutoke kwenye hii andiko. Nataka
Andiko linasema walio wake walimfanyeje?
walimkataa.
Mpe sasa huyo tumuulize kama wake walimkataa. 12 Mathayo.
Inasema, na majina ya hayo mitume 12 ni haya.
Twende. Subiri. Yanatajwa majina ya mitume ama wanafunzi wa Yesu 12. Hawa wanafunzi wote wa Yesu ni Waisraeli na ni Wayahudi. Majina ya mitume 12 ndio haya. Endelea.
Wa kwanza Simoni.
Nani? Huyo si Mkenya?
Wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Ndio. Myahudi. Twende. Myahudi. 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 Safi. Myahudi. Myahudi. Myahudi huyo. Myahudi. Myahudi huyo. Mpe. Kuna kabila lako hapa?
Kabila langu? Kabila langu hapo alipo.
Halipo.
Ndio.
Hao wote waliotajwa, subiri.
Ndio.
Ni Wayahudi ama sio Wayahudi? We usisumbuke na huyo, utaingia mahali atakuingiza chini. Hao waliotajwa hapo ni Wayahudi sio Wayahudi?
Hao waliotajwa hapo
Ni Wayahudi ama sio Wayahudi?
ni Wayahudi.
Na wao unasema Wayahudi walimfanyeje?
Walimkataa. Nimekuletea andiko.
Mpe tena.
Sijaleta andiko.
Twende vizuri, mpe tena.
Andiko ambayo nilileta umeikataa.
Maliza hiyo. 5, nenda hapo hapo. Nenda 5 hapo hapo.
Hao tena shara Yesu aliwatuma.
Safi. Mpe. Wangapi hao?
Hakusikia. Alikuwa pande nyingine.
Rudia tena. Rudia tena.
Hao tena shara Yesu.
Mpe. Wangapi hao?
Mzee, ongea, ongea, ongea. Ongea mzee, ongea.
Mpe sasa.
Ongea, ongea.
Haya, mpe sasa. Ametulia. Ile sukari ilikuwa imepanda na majani yalikuwa juu na pressure, sasa imetulia. Anasema mzee sasa ongea. Sasa naongea. 5 hapo, twende sasa.
Hao tena shara Yesu aliwatuma akawaagiza
Hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza wanafunzi 12 ambao ni Wayahudi akiwaambia,
akisema, katika njia ya mataifa, katika njia ya mataifa msiende.
kwenye njia ya mataifa wasifenyeje? Mpe agizo hilo la nani?
La nani? Umtaje.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Wewe mimi niko na wewe, twende sasa.
Hao 12 Yesu aliwatuma.
Hao 12 Rudia tena.
Hao 12 Yesu aliwatuma.
Twende. Mpe. Hao 12 wanatumwa na nani?
Na Yesu.
Endelea.
Akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Safi. Akiwaambia wasifenyeje? Mpe. Agizo kutoka kwa nani?
Agizo kutoka kwa Yesu. Unisikilize mzee.
Namaliza, namaliza, namaliza,
Unamaliza unatoa andiko kwenye context yake.
namaliza. Ah, lisikuume hilo, lisikuume hilo.
Andiko hainiumi mzee wangu.
Ume.
Hainiumi hata kidogo.
Unatumia soda gani?
Mimi nina andiko unajua kama haujui maana ya andiko unauliza tukufasirie.
Unatumia soda gani? Asante sana.
Ndio. Sasa
Yesu anawatuma, anawaagiza wanafunzi 12, na wewe na mimi tunakubaliana hao 12 wote ni Wayahudi.
ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Anawaagiza akiwaambia katika njia ya mataifa wasifanyieje?
Ndio. Ndio. Wasiende hicho kipindi.
Subiri, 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 sio hicho kipindi.
Hicho kipindi.
Kipindi hicho ni cha KBC, tulia hapo hapo.
Ndio hapa unamchunua msubiri hapa.
Nisubiri hapo hapo. Yesu anawaagiza wale 12, anawaambia katika njia ya mataifa wasifanyeje?
Wasiende. Kwa hiyo wakati kulikuwa vitu walikuwa hawajapokea.
Inna lillahi. Kuna hiyo wakati hapo, mpe sasa, mpe sasa.
Hivyo hiyo wakati mimi nina andiko inayo
Aya, peana maiki, peana maiki, soma andiko sasa. Wasiende kwa hiyo wakati. Hapa sio mpirani, hayo ni maneno ya Biblia, hakuna kuongeza kitu. Rudia andiko hapa. Ehe.
Katika njia ya mataifa msiende.
Safi. Yesu anawaagiza wanafunzi wake, tena hiyo ni agizo, oda kutoka juu. Katika njia ya mataifa wanafunzi wanaambiwa wasiende. Kenya ni taifa, Uganda ni taifa, Europe ni taifa, kwenu Kongo ni taifa.
Hiyo ni amri hiyo.
Yesu anakataa kwenye njia ya mataifa wasiende. Soma andiko sasa. Ehe.
Mwalimu, kiti moja hapa.
Ipatikane kiti, kuna mtu anaumia eh? Hapo mimi nitaumiza kweli kweli mpaka wanielewe. Kila anayeumia akae katika kiti. Jeshi la mtu mmoja leo, sina haraka. Rudia sasa andiko.
Wavutie chini.
Ehe.
Katika njia ya mataifa msiende,
Ehe. Katika njia ya mataifa msiende, ndio, wala
wala katika mji wowote wa Wasamaria
katika mji wowote wa waungwana wasifanyeje?
msiingie.
Maliza. Afadhali safi,
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba gani? Mpe sasa maneno yangu hayo
hiyo mzee wangu.
ni maneno yangu.
Mimi natafuta kukufasiria na kukuambia sio maneno yako, ni maneno ya Biblia, lakini usiniambie nimpe kwanza.
Nauliza, ni maneno yangu, ni maneno ya nani? Usiseme ni maneno ya Biblia.
Ni Biblia ndio nasema hivyo, lakini
We, usiseme ni maneno ya Biblia,
ni maneno ya nani?
ya Yesu.
Ya Yesu. Yesu imeandikwa wapi?
Asante sana. Biblia. Kwa hiyo Yesu anawaagiza wanafunzi wake 10 na ngapi?
Okay.
Eh?
Mimi nina andiko, nilete andiko. Kwani unakataa andiko yangu? Wewe kama ni mwalimu, si unanisikiliza? Napokataa maneno yako unatakiwa uniambie, Messi, unakataa maneno yangu, leta andiko.
Wewe ukatai yangu, unakataa ya Biblia yangu, mimi sijatoa.
Niombe andiko, mimi sijakataa.
Haya, toa andiko ya kukataa hiyo.
Okay. Mathayo.
Mathayo ngapi ngapi?
Inasema basi 28:19 19.
Ngapi ngapi? We. 28 ngapi? Halafu tupande 15 24. Sawa eh? Tuone nani anakataa. Biblia ya Kiafrika isogezwe hapo.
Basi
Sogeza Biblia ya Kiafrika hapo. Tuone nani anakataa. Mathayo, tunaingia kwa Mathayo. Soma andiko. Aha.
enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuwa mkiwafanyeje? Na la Mwana. Mpe sasa.
Enendeni mkafanye mataifa yote, mataifa.
Ndio.
Kenya ni taifa, Somalia ni taifa, Kongo ni taifa, mataifa wote wawe wanafunzi wa nani?
Yote. Ehe. Ndio. Safi.
Wa Yesu Kristo. Ndio maana nilikuwa nakwambia wakati uleta hiyo andiko nikasema kama kitu haukielewi utulize sisi wenyewe wa Kristo tukufasirie.
Ndio.
Ndio.
Umemaliza.
Wakati aliwakataza wasiende kwenye mataifa, ilikuwa ni wakati walikuwa hawajapokea, kuna vitu walikuwa bado hawajapokea, walikuwa hawajakamilika. Lakini Yesu alipokufa akafufuka, akawaambia nendeni sasa, hapo mmekamilika. Ndio maana hata walipoenda miujiza iliwatangulia, walitembea na miujiza. Hii andiko mimi sijaitoa wapi? Nimeitoa kwenye Biblia. Kama hujui kitu unatuuliza, tunakwambia mzee wangu.
Haya, mpe huyo sasa.
Ya.
Peana maiki.
Nikutie chuoni mataifa ni nani? Sio ukiona neno taifa kwa Biblia wewe Messi unaliingiza taifa lako hapo. Wewe ni mchanga katika kusoma vitabu. Biblia ikitaja mataifa iko na maana yake. Leo nakutia elimu ambayo hutaipata mahali kwingine. 17:25 kitabu cha Yeremia. Ukisikia mataifa, Kenya haijakusudiwa hapo, Tanzania haijakusudiwa hapo, Uganda haijakusudiwa hapo, na kupeleka kibibilia nini mataifa? 17:25 kitabu cha Yeremia, twende.
Inasema mwalimu, ndipo watakapoingia wafalme na wakuu kwa malango ya mji.
Ehe, ndio We ngapi? 25:17, pindua chini juu juu chini.
25:17 Inasema mwalimu, inasema niko hapo.
17 Yeremia. Ehe, twende maeneo hayo.
Yani wacha nianzie 17.
Ehe, rudia 17 ndio nataka.
Ndipo nikapokea kikombe kile mkononi mwa Bwana.
Ehe, kwanza wacha apate maoni kule. Ushamalizana naye? Asikiliza sasa. Ehe,
Ndipo nikapokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote.
ndio safi. Mpe sasa. Yametajwa nini hapo?
Contest. Uko na tatizo contest.
Yametajwa nini?
Mataifa ya
Yote sawa eh? Yametajwa mataifa yote. Sasa kana maiki, kuna kikombe kinanyweshwa ambacho kikombe hicho wananyweshwa mataifa
yote yote.
Bimaana kwa akili yako wewe, mtu akiambiwa pia unataka hicho kikombe, sio sawa eh? Mpe sasa nikuonyeshe ni wakina nani hao. Rudia tena andiko sasa. Ehe.
Ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote
Ehe. Safi. Akaonyesha mataifa yote Ehe.
ambao Bwana alinipeleka kwao.
Subiri sasa, haya mataifa atakayoonyesha kikombe ni mataifa ambayo Mungu alinipeleka kwao. Wakina nani?
Yani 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 Yerusalemu,
Yaani wapi? Ehe, ndio mwanzo ni Yerusalemu, pili Waislamu takbir.
pili na miji ya Yuda. Allahu Akbar.
Kanisani hilo hata ukikaa miaka 100 mchungaji hawezi kukusomea. Ukae miaka 100 ukiwa chekechea, uitwe mzee wa kanisa, uzeeke, huwezi kusomewa andiko hilo. Yesu akisema mataifa, Biblia inamwambia mataifa ni Yerusalemu na miji ya Yuda. Nakuja sasa Mathayo, Biblia ya Kiafrika, pandisha hapo.
Inasema mwalimu,
We 15:24. Hebu nipe raha kwanza, nisomee hiyo nyingine, anzia 21 twende katika maeneo 15:21 kwanza, kisha hiyo tutakuja kufukia 11, kumi na ngapi? 15:21, anzia hapo, inasemaje?
inasema mwalimu 15:21.
Twende 21 Mathayo.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Safi. Aha. Endelea.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Nini? Aha. Huyu mwanamke ni wa mipakani, yaani kama vile Tanzania ukiwa na manga, shughuli nzima iko kwa William Ruto, uko na manga upande wa Kenya unataka kusaidiwa, sio mbali. Mwanamke akiwa mipakani anasema jambo, anamwambiaje?
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo. Ehe. Kwa nini? Endelea sasa.
Wala yeye hakumjibu neno.
Ndiyo. Yesu akamlenga huyu mwanamke. Kwa nini?
Nao wanafunzi wake wakamwendea,
Ehe. Wanafunzi wakapata huruma. Baada ya mwanamke anazungumza na Yesu, Yesu kakaa kimya. Wanafunzi wakasema, huyu mama anaumia, hebu tumwendee kiongozi wetu, wacha tumuombe kiongozi wetu tuone kile atatufanyia. Akawaambia nini? Twende.
wakamuomba wakisema, mwache aende zake,
Aha. Nini? Yesu anawaambia wanafunzi wake, muache huyu mama aende zake. Kwa nini?
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Aha. Huyu mama anakuwa sumbua kwenye safari yetu. Endelea.
Akajibu akasema,
Tulia hapo hapo, lete ya Kiafrika sasa. Wanaangaliana macho, hakuna kuangaliana leo. 24 hiyo hiyo, twende.
akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Yesu akajibu, ehe, rudia tena ni wakere.
Nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli
Ehe, tu mpe. Pingana na Yesu, pingana naye, mimi nikae kimya. Yesu kasema katumwa wapi?
Mimi sipingani na Yesu, sipingani na Yesu.
Kwamba
Una matatizo ya contest, una matatizo ya contest.
hiyo utaniambia baadaye. Safi kabisa.
Yaani sijui ya
Hebu tuambie sasa, Yesu katumwa wapi?
nimekufasiria hapa, yaani ni kama unajitahidi usielewe.
Katumwa wapi? Katumwa wapi?
Mzee, mzee, hamna mzee, unisikilize, unisikilize, unisikilize na mimi.
Apeana tena. Nataka tuelewe. Hiyo ni andiko limekauka. Mpe sasa. Endelea kusoma hiyo Biblia nyingine. Inasemaje? 25 anzia 24. Union hiyo hiyo twende sasa Hiyo umeshika. Anakataa ukweli ameuona. Soma andiko sasa.
Naye akaja akamsujudia akisema,
24.
akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
sikutumwa mimi Yesu. Hapa wino umekauka. Yesu katumwa kwa wana wa Israeli. Endelea sasa.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Mwanamke akaja akamsujudia Yesu akisema, ndio.
Bwana, unisaidie.
Wewe Yesu, mimi najua kwamba utume wako huhusiki na dunia nzima. Mimi naelewa kwamba wewe umetumwa Israeli, lakini hali ya mtoto yangu ni mbaya. Mwanamke akanama akamsujudia Bwana Yesu, akamwambiaje? Twende.
Akajibu akasema, si vyema
Yesu akajibu, safi, sio vizuri
kukitwaa chakula cha watoto
ukakichukua chakula ambacho tayari umeandalia watoto Mpe sasa.
na kuwatupia mbwa.
Waislamu takbir.
Allahu.
Anakataa maiki. Anakataa maiki. Endelea sasa. Endelea.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Safi. Safi. Hata mbwa Subiri sasa. Nikutie chuoni. Andiko hilo hukuwa nalo. Hata mchungaji hajawahi kukusomea. Sasa niombe mimi kwa sababu hiyo huna. Yesu anasema si vyema, bi maana sio vizuri kukichukua chakula ambacho tayari umekiandaa kisha ukawanyima watoto wako chakula kile ukawatupia mbwa. Elimu nikupe. Kibibilia chakula ni neno la Mungu. Kibibilia chakula ni neno la Mungu. Kibibilia watoto waliokusudiwa ni wana wa Israeli, lakini kuna mbwa ambao mbwa kazi yao ni kula makombo. Watu wanapokula chakula kile kinachoanguka chini, mbwa ndio hula. Na sijaiteni mbwa. Kimya wamenyamaza. Kimya wamenyamaza. Sijakuiteni mbwa, lakini Yesu kashamaliza kazi. We, kitabu cha Yohana 17 tulikuwa 8 twende 9. Inasemaje? Soma andiko 17:9 Yohana, twende 9.
Inasema mwalimu 17:9, mimi nawaombea hao,
Yesu anasema mimi nina kazi ya kuombea.
siuombee ulimwengu, siuombei ulimwengu,
Rudia tena, rudia andiko. Yesu anasema safi.
mimi nawaombea hao,
Yesu anasema mimi nawaombea hawa wana wa Israeli.
siuombei ulimwengu.
Yesu hana shida na kuombea ulimwengu. Inna lillahi,
Wa inna ilaihi rajiun.
nikupe mwombezi wa ulimwengu huu. 758 Qur'an. Baada ya Yesu kuwakataa kwamba mimi siwaombei hao, mimi nawaombea hawa, si uombei ulimwengu. Kuna muombezi sasa ambaye ametumwa kwa ajili ya uombezi wa hii dunia nzima. Nani huyo? Inasemaje?
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
Sema wewe Nabii Muhammad, hebu naomba watu wanyoshe mikono. Ikiwa wewe ni mtu, watu naomba wanyoshe mikono. Pale tuna majini na ibilisi yuko. Naomba kwanza watu wanyoshe mkono. Watu jamani, kuna hatuna watu hapa. Kuna ambao sio watu, sio? Hebu rudia hiyo aya, Sema
Boni anasema yeye ni mkate.
Yeye ni mkate. Sasa mkate atakutana na sturungi baridi, ndio atajua mkate hauna thamani kwa chai ya baridi. Soma sasa. Ehe, safi.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Ewe Nabii Muhammad. Nabii Muhammad anaongea na watu, anasema enyi watu, ndio hakika mimi Muhammad
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
ehe, nyote. Wewe unafikiri andiko kama hilo lingekuwa kwa Biblia? Tunaishi nyumba za mabati, tungewekea spika mpaka pale mahali tunawekea kichwa, lakini halipo, halitakuwa na mpango wa kuwa andiko hilo hamna. Nusura iko kwa Nabii Muhammad sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tena Nabii Muhammad ndio nuru ya ulimwengu.
Nabiyil ummi.
We 15:5 Qur'ani 5:15. Yeye Nabii Muhammad, yeye ndio nuru ya ulimwengu kwa wakati tulionao. 5:15 Qur'ani, sio vitu vya kubahatisha. Yesu katumwa kwa wana Israeli tu. Ukikasirika ndio hivyo, ukifura kafuria nyumbani, ukikachanganyikiwa changanyikiwa ugongwa na baskeli. Lakini Yesu katumwa kwa wana wa Israeli tu. Soma aya Qur'ani. Ehe, twende sasa,
Al-Maida. Baada billahi minash shaitani rajim.
twende baba.
Enyi watu wa kitabu, amekwisha kufikieni mtume wetu
Safi. Enyi watu wa kitabu, nyinyi mnajifanya mna vitabu mnasoma, kesha kufikieni mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu.
sallallahu alayhi wasallam, anayekudhirishieni mengi
Endelea na aya wewe. Ehe, yeye amekuja kuyaweka wazi mambo mengi sana katika hii dunia. Endelea.
mliyokuwa mkiyaficha katika kitabu,
Nyinyi mlikuwa na tabia ya kufichaficha mambo katika kitabu. Endelea.
na usamehe mengi
Yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye husamehe mambo mengi.
alayhi wasallam.
Nani kama Muhammad? Nani kama Muhammad?
Hamna,
Yeye anasamehe mengi. Maliza ni wakere. Soma.
bila shaka, bila shaka imekwisha kufikieni nuru.
Bila shaka, bila shaka nini? Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Wanaangaliana macho, si mwingine bali Nabii Muhammad. Tena Allah anatupenda sisi Waislamu, Allah anatupenda sana sisi Waislamu. 3:64 Qur'an, 363. Hebu anzia hapo. Allah anatupenda sana leo. Ama tatu kwanza, anzia 33 tukishuka.
363.
We tatu tuanze 33 Qur'an.
300
3:33.
333 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani.
Twende. Ehe. Safi. Twende. Ndio. Tatu. Tatu ngapi?
333.
Na moja.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Ehe. Naomba unaompenda Mwenyezi Mungu mkono juu. Ikiwa unampenda Mungu. Jamani, dunia hii ina mizigo. Yaani Allahu Akbar.
sheitani wae,
Yaani kuna watu hata hampendi Mungu. Nashangaa wanashika Qur'ani na vitabu vingine hapo. Wanaompenda Mungu naomba nyosha mkono. Wanaompenda Mungu. Naomba wanaompenda Mungu nyosha mkono. Wanaompenda Mungu nyosha mkono. Haya, hebu ngoja kwanza. Teremsheni Waislamu. Naomba wasiompenda Mungu nyosha mkono. Wasiompenda nyosheni. Hawa duniani hawako, akhera wanatafutwa. Kuna kitu wanazungumza. Rudia aya sasa ya Qur'ani. Nasemaje? Twende sasa Soma hao. Nasemaje?
sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Soma. Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, maneno yanatoka kwenye kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi.
sallallahu alayhi wasallam,
Ikiwa tunampenda Mwenyezi Mungu,
basi nifuateni,
basi tumfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maliza hapo.
hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni.
Ikiwa hatutamfuata Nabii Muhammad, basi Allah naye atatuchukia, hatutapendwa na Allah tabaraka wa taala. Jamaa wanasema sisi na Mungu ni bangi na polisi. Kisha sijui mnatetea nini hapa. Yaani mnachokitetea hamkijui, mnachokataa pia hamjui.
Wanakauka tu.
We Duma, Hebu njoo kidogo nipumue afu niwabamize vizuri. Njoo kisha niwabamize vizuri.
Amen, unajua ni nani?
Ikuwe hivyo, hiyo ndio maana yake.
Andiko. Usilipuke tu. Andiko. Usilipuke tu kasema amen. Andiko.
Hiyo ndio maana. Hiyo ndio maana yake.
Google. Andiko. Mambo ya Google. Wewe unaenda kwa Google. Unaenda kwa Google. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Fa.
Edwin Fa. Edwin Fa mbali. Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Asante, mpe huyo mwingine. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe pamoja nawe.
Naitwa nani kakaangu mzuri?
Evans.
Evans.
Yeah.
Dini yako?
Yeah?
Dini yako?
Dini mimi ni Mkristo.
Mkristo, asante. Unaamini Biblia, mjuzi wa Biblia, si ndio?
Yeah?
Wewe ni mjuzi wa Biblia, si ndio? Yaani unafahamu Biblia zaidi, sio?
Ah, si nyingi.
Ah, mpe.
Yenye tu ina mata.
Asante. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amina.
Amina ni mama yake Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad. Wewe unampenda Mtume Muhammad?
Simchukii.
Unampenda? Sijauliza kama unamchukia, unampenda?
Mimi nasema simchukii, ni mchukii.
Unampenda?
Kama mtu
Baba, unampenda ndio ama hapana?
Ah.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naona kama mna matatizo ya kuelewa. Naitwa Messi.
Messi.
Yeah.
Mkristo.
Mkristo ndio.
Mjuzi wa Biblia.
Ninao.
Asante. Mpe huyo mwingine. Boniface. Leo sikuishi kama jana. Kaka, amani ya Mungu ya pamoja nawe.
Nao pia.
Kwa majina unaitwa nani?
Bon.
Mkristo Muislamu?
Kristo.
Mjuzi wa Biblia, si ndio?
Ndio.
Asante. Mpe huyo mwingine. Kaka, amani ya Mungu ya pamoja nawe.
Yeah.
Kwa naitwa kwa majina yako unaitwa nani kwa siku hizi?
Siku zote nafahamika kama Nyakundi.
Nyakundi.
Ndio.
Dini yako?
Bila shaka Mkristo.
Mkristo. Mjuzi wa Biblia, si ndio?
Nikuuliza swali
Ah, ngoja kwanza. Taratibu. Wao wengine wote mbona wamekuwa pole pole, nikiuliza na unajibu. Mjuzi wa Biblia.
Ili ujue kama ni mjuzi ama si mjuzi.
Ni mfahamu wa Biblia.
Okay, sawa sawa.
Mpe wewe mwingine. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Mungu wangu sio Mungu wenu.
Mpe huyo. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia wewe.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Kristo Muislamu.
Kristo.
Unafahamu ya Biblia vizuri eh?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Yeah.
Naomba katika hiyo meza ule ambaye ana ujuzi wa kufahamu Biblia vizuri ainue mkono. Unajua. Wewe huyu kwanza wa jacket ya nini huyu siwezi zungumza naye kwa sababu vile alivyoanza sijui kama tuna mpelekee mgongomani Mike. Umesema unaitwa Messi eh?
Unaita mgongomani, mkongomani?
Ah, yeah.
Sijaelewa vizuri.
Unaitwa Messi?
Hapo umetoka kuniita mgongomani, mkongomani.
Wewe usijali. Hata ukiniita mimi, ukiniita Mkenya mimi nitakubali tu.
Mimi ni mkongomani, sio mgongomani.
Mimi sijasema mkongomani.
Yeah.
Wewe labda Kiswahili ndio kifahamu. Wewe umesema na wewe ni mjuzi wa Biblia, sawa?
Ndio.
Naomba andiko nyote msaidiana hapa. Andiko ndani ya Biblia ilishuka mwezi gani?
Andiko
ndani ya Biblia, Biblia ilishuka mwezi gani?
Biblia andiko mwezi. Unajua kuna maswali mengine. Kuna maswali yanayoonyesha
Tulieni jamani. Mpe huyo.
Umeuliza nini?
Mpe huyo. Mpe huyo. Mpe huyo nikufahamishe kitu kimoja. Qur'ani 285. Si mmesema nyinyi wajuzi wa Biblia, si ndio? Sasa kwani kuna tunajisumbua nini? Si tunataka kufahamu kutoka kwenu ama vipi? Ndio. Qur'ani 285.
Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Mwezi huo mlioambiwa mfunge.
Mwezi huo tuliambiwa tufunge. Ngoja kwanza kidogo. Waislamu tunafunga mwezi gani? Waislamu mbona mnaleta? Jamani, mbona tunafunga mwezi gani? Twende.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani,
Asante. Umetajwa mwezi huo mliambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani
ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Tulieni. Tulieni. Mpe wewe. Umesikia Qur'ani imeteremshwa katika mwezi gani?
Nimesikia.
Mwezi gani?
Mimi sio kiziwi, nimesikia.
Mwezi gani? Nataka kuzungumza na yule mtu ananifahamu mwezi gani?
Ni mwezi gani hiyo?
Rudia, kumbe alikuwa hajafahamu. Rudia, sikilizeni vizuri.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge
Mliambiwa nyinyi Waislamu mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao nini?
ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani.
Nini? Nini Qur'ani? Umesikiliza vizuri? Qur'ani imeshuka katika mwezi gani?
Wakati wa Ramadhani, si ndio wamesema hapa?
Asante, tulia kwanza. Hapa sio wakati wa Ramadhani, kwa mwezi wa Ramadhani. Usijibu tu kama lazima. Funika mwalimu wangu, funika Qur'ani. Mwalimu wangu, funika Qur'ani. Zote Qur'ani weka, ziweke pembeni. Biblia zote wawekee hapo. Nataka wote nyinyi munipe Biblia ilishuka katika mwezi gani? Wajuzi wa Biblia.
Ndio.
Wajua Idrisi ulikuwa unapata shida.
Ni sawa. Umesema Biblia ilishuka mwezi wa
Mimi sijasema Biblia imeshuka kwa mwezi gani.
Korani imeshuka mwezi wa Ramadhani.
Ni mimi nimesema?
Ni Korani imesema
Asante. Imesema imeshuka mwezi gani?
Ramadhani.
Sasa hapo tuachane na Biblia, Qur'an.
Ndio. Sasa tulia, tulia tu hapo, tulia, tulia.
Ngoja, tulia kwanza, wewe tulia kwanza. Nisikilize. Umesema unaitwa nani?
Tulia.
Umesema unaitwa nani?
Nataka utueleze hii Korani ilishuka mwezi wa Ramadhani.
Ngoja. Ngoja kwanza wewe. Tulia kwanza. Umesema unaitwa nani?
Bon.
Bon.
Ndio.
So umesema wewe ni mjuzi wa Biblia.
Ndio.
Naomba Biblia ilishuka mwezi gani?
Kwanza Biblia ikushuka ndugu yangu, iliandikwa.
Mpe, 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 mpe.
Kuna tofauti ya kushuka na kuandikwa.
Islam takbir. Islam takbir. Hii ndio maneno ambaye mimi kama mimi niliona maneno kama haya nikaona hii ni upuzi, siwezi kuelekea katika kitu ambaye kinipi mwelekeo. Kitabu hakijulikani, kitabu kenyewe hakijiamini, yani hakijitambui kitabu kenyewe. Hiyo Biblia ukitoa ile maganda hivi haijitambui, utajua kama ni Biblia. Mimi nilijua hivyo, nikatoka huko kanisani nikaja katika Uislamu. Qur'ani inajitambua kama Qur'ani, na Mwenyezi Mungu ashatuambia tayari Qur'ani ilishuka katika mwezi wa Ramadhani. Tulia bwana, tulia na wanyoroshe. Mimi tulia kwanza, tulia kwanza. Wewe ni nani mjuzi wa Qur'ani hapo kwa meza? Mjuzi wa Qur'ani. Nyosha mkono, mjuzi wa Qur'ani hapo. Mjuzi wa Qur'ani. Ampe mic. Tulia, unaitwa nani?
Bwana asifiwe.
Go. Rudisha mic. Waislamu, inna lillahi. Tulieni. Hii hapa tuseme Bwana asifinywe. Bwana akifinywa mama atalaumika. Tafadhali hapa Bwana asifiwe hamna. Kwanza nikikuuliza andiko la kusalimiana Bwana asifiwe halipo. Hapa mimi nimeuliza swali. Biblia imeshuka katika mwezi gani? Kwa sababu mlisema kwamba nyinyi ni wajuzi wa Biblia. Nikataka kufahamu mimi na Waislamu wangapi wanataka kujua kwamba Biblia ilishuka mwezi gani? Nyanyua mkono. Mimi na Waislamu wote tunaomba mtusaidie. Sio Qur'ani, tuweke Qur'ani pembeni. Tunataka kufahamu Biblia ilishuka katika mwezi gani? Subiri. Boni, Boni polepole na nani polepole. Unajua nikienda kama vile unavyokwenda hivyo, sijui kama tutafahamiana. Mpe Boni mic. Mpe mic. Mpe. Boni.
Ndugu yangu, hata ukisoma kwa hii kitabu, hii mambo iko hapa ilifanyika huku chini ama ilifanyika juu ikashuka?
Boni, ngoja kwanza kidogo. Boni. Boni, Boni, Boni. Boni. Boni, Boni.
Nisikilize vizuri. Niliuliza nini?
Nini?
Niliuliza nini?
Wewe uliuliza wapi Biblia ilishuka?
Ah ah. Mpe huyu.
Ama nini?
Ngoja mpe huyu mwingine. Kumbe haupo. Mpe huyu mwingine. Nyakundi, nafikiri wewe ni msomi na ninakuheshimu katika usomi wako.
Ndio. Sana.
Nafikiri katika hiyo meza labda hakuna walio anakufikia. Niliuliza nini?
Umeuliza mwezi ambao Biblia imeshuka.
Asante. Subiri kwanza, ushajibu, ushajibu.
Lakini sasa acha nikujibu. Acha nikujibu.
Oh, unajibu? Ah, jibu.
12:5 Hesabu.
Twende. Sasa ndio kwa maana nikasema huyu ni msomi. Huyu ni msomi. Hey. Mashekhe hapa tafadhali. Kija huku nakuwa nitabani. Turudi huko chini. Biblia ilishuka mwezi gani? Tunapewa Sheikh Idris. Unasikia? Haya. Hey. Biblia ilishuka mwezi gani? Sisi tunapata shida, nataka kuelimika. Watu kama hao wananifahamisha kujua Biblia ilishuka mwezi gani. Hiyo tu. Ama si hivyo Islam? Hey! Mwalimu wangu changamka.
Inasema mwalimu 12:5 kitabu ni cha Hesabu.
Hey!
Inasema Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Ndio. Ehe. Hey! Ndio. Ehe.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu,
Kaambia nini? Asante. Hey.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Ehe. Ndio. Ndio. Haya.
Kwa hivyo kulingana na Biblia, Mwenyezi Mungu alijifunua katika manabii katika vipindi tofauti tofauti. Alijifunua kwa Musa katika kipindi chake, akajifunua kwa Daudi, manabii wote ambao wameandika Biblia.
Kwa ndoto, si ndio?
Mungu alijifunua kwao katika vipindi tofauti tofauti wakaandika Biblia.
Nyakundi.
Ndio.
Ndio kwa maana mwanzo nikasema we ni msomi. Wewe una elimu, usomi wako mimi nakufahamu na nakuheshimu. Niliuliza nini?
Bwana Musa,
Niliuliza nini?
kidogo umesoma Korani ikasema kwamba kidogo kidogo, kidogo kidogo,
Nyakundi, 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 twende kisomi, twende tu kisomi, tusifuruke kidogo.
naomba kidogo kidogo tu, naam, lakini kidogo tu, nipe dakika moja.
Nataka watu watufahamu. Niliuliza nini? Niliuliza nini?
Umesoma Korani
Na niliuliza nini?
kidogo ikasema kwamba Korani imeshuka katika mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa hivyo hii Korani ilishuka kama imeandikwa mwezi wa Ramadhani.
Subiri kwanza, Nyakundi, huko kwa Qur'ani tutakwenda.
Ndio swali sasa. Ilishuka kama imeandikwa mwezi wa Ramadhani.
Usinitoe katika pointi. Mimi sitoki katika pointi.
Sikutai katika point.
Niliuliza nini?
Kulingana na maneno yako kuna na Korani ya uongo.
Mpe, mpe hiyo.
Kwa sababu gani?
Mpe huyo. Mpe huyo.
Korani haijashuka mwezi wa Ramadhani kama imeandikwa.
Mpe huyo. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Hapo wote waleta makasisi, mapadri, makanisani, sijui nini, hakuna yeyote atakayekuja kuleta Biblia ilishuka mwezi gani. Hakuna. Hapo huyo anakuja sasa, Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Niuliza Biblia. Ndio kwa maana Waislamu sisi kama Waislamu, kama maduati wa hapa, wengine kundi lingine inatoka inaenda nje kuwafahamisha hawa ili wapate kufahamu kitabu chao. Lakini ukizungumza tu wanaanza kusema lakini, lakini, hakuna cha lakini. Inna lillahi wala hata kitabu chao hawakifahamu. Kwanza hawana mtume, hawana kitabu, hawana Mungu, hawana dini. Duniani hawapo, akhera hawapo, wanatafutwa. Waislamu, wallahi, ukiwa Muislamu jivunie, tembea kifua mbele, kwa sababu hawa hata pepo hawana. Muislamu, Mwenyezi Mungu ashatuahidi pepo tunayo, 30 30 Qur'ani, pepo tunayo. Huyu hana pepo, ahadi kwa Mwenyezi Mungu hana. Akifa 40 40 Qur'ani, badilisha. Jana akifa leo hii hana mahali popote pa kwenda. Sisi Waislamu tushaambiwa jivunie. Ndio kwa maana nikatoka kanisani nikakuja kwa Uislamu. Najivunia. Twende mwalimu wangu 40 40 Qur'ani.
Sura ya Waumini Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, Na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke,
Afanyaye ubaya sawa, ndio. Afanyaye wema Afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, kuna sharti yake inakuja mbele. Ehe, naye nini?
naye Ni Muislamu.
Naye ni Muislamu, sio dini nyingine, naye sharti uwe Muislamu. Ehe, hao watafanya nini?
Basi hao Wataingia peponi, Waruzukiwe humo bila hisabu.
Wafanye nini? Hey! Allahu akbar. Waislamu takbir. Ndio kwa maana nawaambieni Waislamu, wallahi ukiwa Muislamu jivunie Uislamu. Hii tumeahidiwa. Hao ukiwauliza kuna ahadi yao Mwenyezi Mungu amewaahidi katika Biblia hawezi kutolea. Waislamu, nimesimama.